Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Wazalendo,
Taifa kwanza, leo na kesho.
Ndugu mwenyekiti wa kata, ndugu naibu katibu mkuu, ndugu mwenyekiti wa mkoa, ndugu viongozi wa kitaifa, ndugu viongozi wa jimbo na majimbo jirani, viongozi wa kata, habari zenu? Vipi? Tanga mmeshusha? Tanga mmeshusha na mshapandisha. Kwa hivyo safari Safari Mko tayari?
Inaendelea. inaendelea.
Safari inaendelea.
Tuko tayari.
Sasa tunasema kwamba ilivyokuwa tumeshapandisha tanga na upepo upo, upepo upo. Kwa hivyo safari yetu ni ya kasi, safari yetu ni ya kasi. Hatusiti mpaka tushinde katika chaguzi za serikali za mitaa, na hicho ni kituo kimoja tu. Kituo chengine ni uchaguzi mkuu mwakani, uchaguzi mkuu wa kumpata rais, uchaguzi mkuu wa kuwapata wabunge na kuwapata madiwani. Na tukenda kwa kasi hii, na hakika tutapata ushindi mkubwa sana, kwa sababu Dar es Salaam ni eneo la wapinzani. Watu kama walivyokuwa wamechoka sehemu nyingine za nchi na CCM, Dar es Salaam ndio zaidi wamechoka zaidi. Kwa hivyo Watanzania sasa hivi wanataka mabadiliko. Walikuwa watu wanajiuliza twende wapi, walikuwa na wasiwasi huo, hasa baada ya kuona kwamba baadhi yetu wapinzani tumekuwa rahisi kununuliwa. Tumechaguliwa kwa imani za wananchi, lakini wengine ambao hawakuja kwa madhumuni ya kuwatumikia wananchi, walikuja kwa madhumuni ya kujinufaisha wao wenyewe. Kwa hivyo wakaweza kuwasaliti wananchi kwa haya ambayo waliahidiwa huko, wakajiunga na Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo watu wengi hili liliwavunja moyo sana. Sasa nakwambia Tanzania, ACT Wazalendo tumedhamiria, na kwa sababu tunajua CCM watu hawaitaki tena, wamechoka. Ukifanya kazi ukashikamana tukawa wamoja, basi katika chaguzi zinazokuja ACT Wazalendo itafanya maajabu sana. Muhimu sisi wenyewe kwanza, kila mmoja ajue kwamba anajiunga na chama hichi kwa madhumuni. Kila mmoja ajue kwamba anajiunga na chama kwa madhumuni, sio madhumuni ya kutafuta pesa hapa. Hakuna madhumuni ya kutafuta cheo hapa. Madhumuni yetu ni kuigomboa Tanzania kutoka kwa ukandamizaji, na hiyo ni kazi ambayo kila Mtanzania anapaswa kuifanya. Lakini lazima Watanzania hao wawe na chombo cha kuwaunganisha, na chombo cha kuwaunganisha ni chama cha ACT Wazalendo. Kwa hivyo nawaombeni sana Watanzania popote bado walipo, kila Mtanzania ambaye bado hajashusha tanga, sasa wakati umefika, wakati umefika ili kila mmoja sasa ashushe tanga, apandishe tanga, ajiunge kwenye safari na safari iendelee Mpaka tufike mwisho. Mimi na hakika kabisa ikiwa wanachama na hasa wale ambao wataomba uongozi, kila mtu ambaye anaomba uongozi kwenye chama hichi kwanza ajitathmini mwenyewe kwamba je, nitaziweza changamoto ziliko huko? Ziko changamoto nyingi tu. Msidhani kwamba unajiunga utakuwa mwenyekiti, utakuwa katibu, utakuwa mheshimiwa. Hayo yake upande kabisa. Ni lazima useme kwamba nakwenda kuungana wenzangu kuleta mabadiliko katika nchi yangu, ili kila mmoja katika nchi hii anufaike na rasilimali za nchi yetu. Hilo ndio lengo letu. Kwa hivyo wale ambao wanaomba uongozi wawe tayari kujituma. Lazima wawe tayari kujituma. Hakuna kulala. Na hivi katibu mkuu kasema hapa kwamba hata saa 8 za usiku ataniamsha, mimi niko tayari. Pamoja na uzee wangu wote mimi sitachoka bado. Kama sijaleta mabadiliko katika nchi hii, kama sijayaona mabadiliko katika nchi hii, tumeweka upande CCM, mimi sitaridhika bado. Nitafanya kazi mpaka mwisho. Kwa hiyo naomba wenzangu wote tuungane katika hili kwa dhamira moja na tuwe na nidhamu. Lazima katika kazi za aina hii tuwe na nidhamu. Kwanza mwenyewe ujiamini kwamba unaweza kufanya, lakini pili uwe na mashirikiano na wenzako. Hakuna ambalo unaweza kulifanya peke yako. Mkishikamana mtafanya makubwa. Kwa hivyo suala la kushirikiana na wengine ni jambo muhimu sana. Lakini vile vile suala la nidhamu. Huwezi kuwa na mapambano kama haya bila ya nidhamu. Lazima chama chetu kiendelee kuwa na nidhamu ya hali ya juu kabisa. Ukipata hayo matatu hayo, mimi na hakika mwakani CCM watajua kuna wapinzani. Watajua kwamba sasa hivi wamekuja serious wapinzani. Na nasema hiyo haina maana kwamba sisi hatuko tayari kufanya kazi na wenzetu. Tuko tayari kufanya kazi na vyama vingine ambavyo vina nia dhati ya kuleta mabadiliko, sio vyama ambavyo vinatafuta maslahi. Vyama ambavyo tunajua viko serious, hivyo tuko tayari kufanya navyo kazi kabisa, kwa sababu tunajua kwamba mkiwa pamoja nguvu yenu inakuwa kubwa. 2015 tuliitikisa CCM kwa Ukawa, tuliitikisa kwa sababu ya Ukawa. CUF peke yake isingeweza, Chadema peke yake isingeweza, NLD peke yake isingeweza, lakini kwa sababu tulikuwa pamoja, CCM ilitikisika sana. Na sasa hivi hadithi nazo CCM wanakiogopa sana chama cha ACT Wazalendo, wanakiogopa sana. Mikakati yote sasa hivi inapangwa ili jinsi gani wataihujumu ACT Wazalendo. Msiwe na wasiwasi hata kidogo, msiwe na wasiwasi, hawatofuzu kabisa, hawatofuzu kwa sababu sisi nia yetu ni moja, tuna nia nzuri kwa nchi hii, na sisi tumeshakuwa kwenye siasa muda mrefu, hakuna mbinu ambayo hatujui, hakuna mbinu ambayo hatuijui. Kwa hivyo nahakikishieni wananchi wote nchi nzima kwamba ACT Wazalendo tuko tayari kabisa kutafuta haki zenu wananchi, tutashikamana mpaka tuhakikishe Kwamba tumeleta ushindi na kuleta mabadiliko ya kweli kwa Watanzania. Kuna mambo mengi ambayo ni lazima tuyabadilishe katika nchi hii. Maneno mengi yanasemwa, lakini ukiangalia hali za wananchi ziko pale pale. Mambo mengi watu wanajisifu, tumefanya hili, tumefanya hili, tumefanya hili, lakini nenda kwenye grassroots, nenda kwa Watanzania wenyewe. Je, mabadiliko nini? Maisha yao yamebadilika au mabaya zaidi?
Mabaya sana.
Kwa hivyo dhamira yetu ni kubadili, kuleta mabadiliko ili kila Mtanzania ajihisi kwamba anaishi katika nchi yake kama mtu huru, mtu mwenye haki zote, na ambaye kwa sera za chama chetu itaweza kuleta maendeleo, tena zaidi maendeleo ya watu, maendeleo ya watu. Kwa hivyo wanachama, viongozi, nasema kazi imeanza, na mimi nataka nichukue nafasi hii na katibu mkuu kwa pongezeni, kwa maamuzi ambayo mmechukua secretariat kwamba sasa msilale ofisini, msikae ofisini, mwende mkajenge chama kwenye watu. Wapi kule kwenye makao makuu hakuna watu, kwenye makuu kuna mipango tu. Basi. Lakini muhimu ni kuwapata watu. Kwa hivyo nendeni kwenye watu, na watu mkiwafuata watawaitikieni, watawaitikieni kabisa. Kwa hivyo mpango ambao umepanga kwamba kila kiongozi kapangiwa eneo lake la kusimamia ni mpango mzuri, maana baadaye utakuja kumuuliza huyo.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.